Kama una Biblia yako basi utafungua pale Yeremia 32, kitabu cha Yeremia ile sura ya 32. Bwana Yesu asifiwe. 32, nitaanza mstari ule wa 17. Maandiko yanasema hivi: Ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla hatujaendelea, moja inatakiwa kwanza kama kanisa au kama sisi wana wa Mungu ambao tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tumjue Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima umjue kwanza Mungu unayemwabudu. Usipojua Mungu unayemwabudu, usipomjua Mungu unayemwabudu, sawa sawa ambayo tunaenda kumwabudu Mungu asiyosema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa sawa tunamwabudu Mungu asiyosikia na asiyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu humjui unayemtumikia ni nani, humjui unayemwabudu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa maandiko yanaposema kwamba yale wanadamu wanayoyashindwa, lakini kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ukimjua Mungu unayemwabudu, yale ambayo kwa akili za kibinadamu huyawezi, kwa Mungu ambaye unamtumikia anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake lazima kwanza umjue Mungu unayemwabudu. Watu wengi tupo ndani ya kanisa lakini hatujui ni nani ambaye tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani ambaye tunamwabudu?
Amen.
Nani ambaye ninamtumikia leo? Watu wengi hatujui hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kwanza tumjue nani ambaye tunamwabudu. Tusisikie kama historia kwamba alikuwepo Mungu wa Ibrahimu, alikuwepo Mungu wa Isaka, alikuwepo Mungu wa Yakobo. Ndio walikuwepo. Wewe leo unamjua ni nani unayemwabudu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe leo unamjua ni nani ambaye unamwabudu? Ndio maana kwa akili zetu hatuwezi, ila kwa yule ambaye tunayemjua, tunayemtumikia, aliyefanya mbingu na nchi, kwake yeye yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba Bwana Mungu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi kwa mkono wako ulio hodari, ni jambo gani gumu kwako usiloliweza?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitu ambavyo sisi kwa akili zetu au kwa nguvu zetu kuna mambo ambayo tunayaweza. Kuna vitu ambavyo tunavifanya na tunaviweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vingine vinahitaji msaada kutoka kwa Mungu wako. Hata kwa nguvu zako hautaweza, hata kwa akili zako hautaweza. Inahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usipomjua unayemwabudu, huwezi kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yatabaki kuwa magumu, yatabaki kuwa magumu kwenye hiyo sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima utafute kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute kwanza Mungu. Ukishamjua unaweza kumpelekea shida zako, yeye akakutatulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kumpelekea shida za kwako, yeye akakutatulia. Usipomjua unaenda kumuomba asikujibu kwa sababu humjui unayemtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba ni jambo gani usiloliweza wewe?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema ni jambo gani usiloliweza wewe Mungu?
Amen.
Hapana jambo ambalo haliwezi Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lazima kwanza, moja, nimesema kwanza ujue ni nani unayemtumikia, nani unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani unayemtumikia? Nani unayemwabudu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tunaweza tukasema kwamba Mungu wa Eliya au Mungu wa Isaka, lakini tumeunganika naye huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa Daniel, tumeunganika naye huyo Mungu.
Wanamjua Mungu ambaye wanamtumikia. Leo sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia.
Katosha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wao walikuwa wanajua Mungu wanayemwabudu, ndio maana wakisogea madhabahuni wanabomoka kifudifudi, wanamwabudu Mungu wao. Leo tunamjua. Ni rahisi sana tusishuke mbele za Mungu kwa sababu hatumjui tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni rahisi sana tusiogope Mungu ambaye tunaabudu kwa sababu hatumjui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatumjui. Huwezi mtu ambaye humjui huwezi kumwita mjomba, huwezi kumwita shangazi kwa sababu humjui. Unayemwita shangazi yule ambaye unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayemwita binamu yule ambaye unamjua. Na kwa Mungu hivyo hivyo, ukimwita baba maana yake unamjua baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukimwita baba maana yake unamjua yule ambaye unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana nilifurahi sana mtumishi wa Mungu akasema kwamba inatakiwa tunapomtumikia Mungu, ukimtumikia Mungu bila akili, Bwana Yesu asifiwe sana, tunaweza tukajuta kwenye hiyo nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtumikia Mungu bila akili, tunaweza tukajuta.